Naitwa Cecilia Julius, ni mzaliwa wa Rombo Tarakea. Mimi nimeolewa, nina mume na watoto wawili na ninaishi nao hapa hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi naona ni jiji ambalo kwa mtu yoyote akiwa na malengo anaweza akafika na akafanya malengo yake na akatimiza kile alichokifuata kwa eneo hili la Dar es Salaam. Vijana waliopo mikoani kama Moshi wapi, yani mimi ninachowashauri wajichanganye na wajitahidi hata kuomba ushauri kwa waliotoka maisha ya pale wakaja mikoa kama huku Dar es Salaam wamejiendeleza. Yani wanaweza tu wakawauliza, wewe umeweza vipi? Je, mimi nifanye vipi ili niweze kukua kama wewe au kuwa na maisha tofauti na haya. Kujipanga tu na kumuomba Mungu, kwa sababu kila kitu tunamuomba Mungu na Mungu ndo muweza wa yote. Kwa hiyo kumuomba Mungu pia kunatakiwa. Mtu anaweza kufanya biashara hata kwa kuanza na mtaji kidogo, mwisho wa siku anauendeleza na unakuja unakuta umetoka kibiashara, au kwa maisha ya sasa hivi unajikuta umeendelea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi naona ni kwa ushauri wajitahidi kuangalia wapi wanapofeli, wajaribu kuuliza hata waliowazidi umri, je, mimi nifanye nini ili nitoke kimaisha, niwe kama mtu fulani au niwe kama mtu huyu. Au hata kama we mzazi umepambana vipi mpaka umetoka kwenye maisha ambayo ya sasa hivi. Yaani maisha kwa kifupi sasa hivi tumuombe tu Mungu, maisha sio kwamba ni marahisi kivile, sio kama wazazi wetu huko nyuma. Yaani kwa sasa hivi tunastahiliwa tupambane sana, hasa kwa vijana ambao damu zetu bado zinachemka. Yaani tunastahiliwa tupambane na tumuombe Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wapambane na wajitahidi na wamuombe Mungu. Kila kitu kinawezekana, hamna kinachoshindikana. Lakini pia tunamshukuru rais wetu wa awamu hii, mama yetu Mama Samia, alivyosema kwamba kodi zitashushwa. Naamini kwamba hata wafanya biashara wa maeneo ya nyumbani mipakani kule Tarakea watafurahia, maana kodi zao zilikuwa zipo juu. Kwa hiyo naamini hata kazi kwa maeneo ya kule zitakuwepo. Kwa hiyo na vijana pia wanaweza wakajipatia ajira wakiwa kule kule, kwa sababu kodi itakuwa imeshuka. Kwa Oliiva nafahamu ni rafiki yangu, na kwa vijana wanaosema kwamba vijana wanakunywa pombe hawajishughulishi, kwa kweli hiyo mimi napinga, kwa sababu wapo ndio wanao kunywa pombe na kuna ambao pia wanajishughulisha. Kwa hiyo kwenye swala la ulevi upo na kujishughulisha wapo, kwa hiyo ni baadhi.